Nyame lungu chote. Kazi moja leo. Mwenyekiti.
Mtaalamu, mtaalamu.
Na Nyame lungu, nyame lungu chote.
Mimi yani mimi so jana so juzi, yani muda mrefu sana nimekupenda muda mrefu
Kwa hapo kwa mimi sio kirahisi.
sana. Ah, wewe lazima wewe naomba uamini tu hivyo yani.
Kuamini, yaani labda nifikirie kwanza, nianze kufikiria.
Sio nafikiria ni wewe, si unanifahamu mimi kila siku.
Sio shida, naweza kuwa nakufahamu lakini mambo yako siyafahamu.
Sina sikia ndio mbaya, wewe mwenyewe unafahamu.
Tena mbaya, unaweza kuwa usielewe hapo lakini kwingine huko kana nayo.
Basi sawa.
Mpaka nikufikirie kwanza.
Mimi yangu yalikuwa hayo, nikwambie. Yaani kifupi ndio hivyo. Roho yangu imetokea, yaani nimekupenda sio jana sio juzi.
Mimi kwanza nifikirie.
Kwanza
Kama majibu nitakupa siku tutakapokutana nitakupa majibu.
basi sawa, usijali. Poa. Wewe jitahidi. Niambie rafiki yangu.
Ehe, shogangu vipi?
Kana ndio ananipenda wale kukutana naye.
Anakupenda makubwa.
Makubwa yapi? Kana ananipenda, nimwambia asubuhi nitampa majibu.
Haya, pendaneni tu nyewe wenyewe.
Mtaalamu, welcome tena.
Eh?
Ghafla wakati nilikuwa naona pale kijamaa pale.
Mwenyekiti, ile kazi ngumu, ile kazi imekuwa ngumu,
Kwa hata mimi nimeona ni ngumu. Kwa sasa mtaalamu tunafanyaje?
ile niachie mimi.
Haya,
Sema wewe mzima mdada, mambo
Safi. Mzima.
poa mzima?
uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Umependeza.
Asante.
Umebadilika toka nilivyokuona kwa mwenyekiti pale, sasa hivi unazidi kung'aa.
Hamna, mimi hata sing'ai, nipo kawaida tu.
Kijiji chetu tumekukubali sana.
Kwa nini?
Kwa sababu ulivyokuja na sasa hivi upo tofauti sana.
Hamna bwana, mimi siko tofauti.
Unaitwa nani?
Mariamu.
Jina zuri. Sema yako nzuri sana.
Umemwelewa nini?
Awamu hii itaweza kweli mtaalamu, kama awamu hii kushinda awamu ile utafanikisha kweli? Unavyoona.
Mwenyekiti, mwenyekiti, hilo swala niachie mimi.
Lakini kumbuka wale binadamu wale wanateseka kule. Nataka tufanye mambo haraka haraka tuwaokoe wenzetu.
Haina shida mwenyekiti, hiyo swala niachie mimi, najua nitapambana naye vipi.
Sasa mimi kwa hiyo sina neno, lakini mambo mengine nakuachia wewe, mimi ngoja niendelee na shughuli zangu. Fanya ongea na wakuu wako,
Kwani wewe unaitwa nani?
Naitwa Felipe.
Hongera, jina lako zuri.
Majina yetu haya ya kawaida ya vijijini, si unajua. Sasa unasikia? Sema nilikuwa natamani kuonana na wewe, sema ndio hivyo.
Mimi nawahi dada hapa penyewe nimetoroka, dadangu hayupo.
Haipo kaenda.
Sijui hata kaenda kuna mizunguko yake, sijui hata.
mjue mnafanya nini. Yule pale kweli tunajua ana nguvu sana, lakini jitahidi sana. Tunakutegemea. Wewe ndio mtaalamu wetu kijijini hapa. Wewe ndio tegemezi kwa matatizo kama haya. Kwa hiyo jitahidi sana.
Mimi ndo mganga Tokombeza, nimemtokombeza Tokombeza, ameonekana. Ila ilikuwa kumaliza tu mwenyekiti, ila unajua kuna challenge imetokea pale.
Sasa ikawaje sasa?
Kwa mwenyekiti usijali, hilo swala nitalimaliza.
Sasa okay, sasa mimi nikuache kwa sababu tushafika kwa nyumbani kwako hapa, mimi niendelee niondoke nikafanya shughuli zangu nyingine.
Haina shida mwenyekiti.
Kwa hiyo sasa fanya juu chini, tumia mbinu yoyote, nguvu tafuta popote pale
Kwa hiyo sasa kesho mimi nakuona wapi?
Labda kesho. Shogangu huyu hapo, tutakuja naye mazingira haya ya huku huku.
Rehema, una simu jamani?
ili tuweze kushindana kile kiumbe, tuweze kukimudu, tupate ndugu zetu haraka iwezekanavyo.
Mwenyekiti haina shida. Wewe unaweza kwenda.
Sawa,
Ila mitano tena.
tano tena.
Mwenyekiti.
Mtaalamu, nakukubali ndugu yangu.
Ni yeye au unatania? Ndio yeye. Blaza.
Rehema, nipeni basi namba.
Hatuna simu.
Basi nyuma.
Mnunulie, si umempenda?
Ah, sasa kumpenda ndo kumnunulia simu.
Eh, yule unawasiliana naye unabidi umnunulie simu.
Sasa nanunua sasa hiyo simu nampata wapi kumpa hiyo simu? Rehema bwana na wewe.
Sasa unajua tunaenda pale kwao.
Kwa mwenyekiti au una ugomvi na mwenyekiti?
Eh, kwa mwenyekiti. Ugomvi gani? Unataka nimekuja kusalimia tu.
Alafu
Ah, yeye mwenyewe sataelewa tu.
sikiliza, ujue huyu kwanza mgeni. Kwa hiyo haitakiwi sana kumpa kichwani, natakiwa tulie. Sema mimi nimempenda.
Hey, umeniona leo tu umenipenda.
Nimekuona leo wapi? Nimekuona wapi? Kwa mwenyekiti nimekuona, nimekuja pale nyumbani
Kaka. Yasini.
Nyama?
Nyama tena ni vipi?
Nyama.
Nyama. Kaka. Ndio yeye huyu.
Huku nini? Ufanyaje?
Kuku tena? Ah, wewe ngoja wewe. Ngoja. Tulia. Abuja wewe tulia.
na dada yako siku ile nimekutana naye wewe. Naweza kukuona leo kweli wewe?
Mimi sijakupenda sasa.
Hujanipenda?
Eh, sijakuelewa bado. Labda unipe muda.
Nikupe muda?
Mm.
Muda mimi nitakupa. Kwani nadhani muda mimi nakunyima? Muda sio wangu. Mimi nitakupa muda utakaofikiria wewe. Ila mimi nakupa. Haiwezekani mimi nikae nakupa muda mwingi alafu dakika ya mwisho narudi mjini kwenu nikawa sijapata chochote.
Mimi sirudi mjini saizi, bado nalima kwanza. Si unajua saizi masika.
Na wewe mchumba mzuri hivyo nalimaje?
Naweza kulima hata mwenyewe na kushinda.
Au tutoroke tuondoke.
Tuondoke kijijini, tuondoke mjini.
Asiondoke kijijini hapa twende mjini.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Mimi bado nalima kwanza, nikuja kumsaidia dada kazi.
Sawa, hamna shida. Nyie nendeni na nendeni mkoa mnaenda koja mimi. Lakini nimeshakufikishia ujumbe. Kaa tunajua.
Haya, sawa.
Rehema. Hivyo sasa muangalie.
Ah,
Dakika ya mwisho nije nisikia na mtu mwingine mimi nitakuja kuua raia.
njoo uwe. Nitakupeleka kwa mjumbe.
Haya bwana, mimi naondoka huko.
Ah, kweli.
Haya.
Ndugu yangu.
Safi,
Sasa sikia. Mfungie kamba tumbebe vizuri huyu.
haina shida. Sasa huyu unabidi kumwachia, ukimwachia hivyo mwanangu ni mkorofi huyu.
Nini ile nini angalia kule. Ile nini kule?
Nimemkamatia vizuri hapa. Wewe mtia kamba. Mtia kamba. Sawa.
Sio alikuwa ni kwa nini? Au tufanye
Tumfunge tu kamba maana hivi hapa atatuchelewesha. Pia tumuinue kwanza.
Asante sana. Yeah, mwana we. Yeah, mwana we. Yeah. Yeah. Kanjenje katika lengula. Kanjenje katika lengula. Aya. Kanjenje katika lengula. Kanjenje katika lengula. Aya. Aya. Kulu mwana ya gende muwage. Kulu mwana ya gende muwage. Aya. Wakulu. Wakulu, wakulu, wakulu.
Ehe. Bora hata nilipokuta bibi wewe shakupewa kijiji. Kwa kipi kwamba hujui unachokifanya?
Nimefanya nini?
Eti nimefanya nini? Hujui unachokifanya?
Nimefanya nini?
Eti nimefanya nini? Msichana mzima, kasichana kadogo kama wewe, unahangaika na yani unahangaika na kijiji. Hivi kweli wewe msichana?
Nimefanya nini?
Hivi wewe unachokifanya kwa mdogo wangu ni kizuri seti?
Kwani yule unamwona mtoto?
Eti mtoto. Hivi ukimwona yule naye mpo sawa?
Kwa unamwona yule mtoto mtu mzima kabisa anajitambua yule unambana bana. La nini?
Na mbana kwa lipi? Yule ni mdogo wangu mimi, sawa?
Wewe ulibanwa.
Hii kazi niacheni mimi. Nyie mnaweza mkaenda, tabaki na shughulika naye. Mtakuwa mnakuja kumwangalia anaendeleaje.
Sawa mzee. Kwa hiyo tunaweza kukaja kwa muda wa siku ngapi?
Wakulu! Hapa.
Ni kesho.
Kama mlivyosikia.
Sawa. Naomba tusaidie mganga.
Nisinge bana bana leo nisingekuwa kwa mume wangu kwa sababu nimetunzwa vizuri, ndio maana leo nipo kwa mume wangu. Kwa hiyo na mdogo wangu nataka awe hivyo hivyo, asiwe kama wewe.
Ah, kamtunze mdogo wako. Kamtunze.
Binti unazaga zaga kijijini. Kila mtu anakusema wewe umekuwa nani?
Ah, sema mimi.
Sasa wangekusema nani?
Ungekuwa yaani napenda unaona mpaka nasema, ingekuwa sipendi nisingesema.
Dada, badilika. Usipobadilika kitakachokukuta utakuja kushangaa sana.
Nafikiri nikute.
Na mimi nakwambia hivi, mazoea na mdogo wangu acha.
Kamwambia ndio usinizoee.
Nikikukuta tena na mdogo wangu.
Utanifanya nini?
Utashangaa ulipo. Iya. Iya. Bula bula bula. Iya. Aya. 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 Iya. Iya ya. Iya ya. Iya. Iya. Ah. Yeah, mama, yeah. Yeah, mama, yeah.
Jana. Jana. Jana.
Sijui nilazimishwa kuoa.
Unajisikiaje?
Mke yani hajaniachia hata nyama. Nilazimishwa.
Nitakufanya nini?
Utanifanya nini?
Atajua Mungu.
Embe.
Sitaki mazoea na mdogo wangu.
Nenda na safari zako.
Sio safari zangu, na kuonya. Achana na mdogo wangu.
Sio nyonya. Nenda na safari zako, mimi nenda na safari zangu.
Mdogo wangu bado mwanafunzi. Kama wewe umekubuni wewe dada, upo?
Mwanafunzi? Haya, nenda tena ukubuni.
Achana na mdogo wangu dada, upo?
Haya.
Ndio nishakwambia.
Ndo kamwambia.
Aya. Iye. Aya. Ayo. Eh. Kijana. Kijana. Natakiwa ukae hapa. Kesho ndugu zako watakuja kukuchukua. Natakiwa nikuhudumie haswa haswa ili uende ukitambua kwamba upo wapi na umetoka wapi. Ah. Ah. Kanjenje katika lengula. Kanjenje katika lengula. Kaguru kamwale kaenda kipalala, kaenda kipalala Filipo. Aya.
Hebu nipishege mimi mwanamke mzima, haya umalaya tu.
Embwe.
Hebu muone msichana mzima, punguza umalaya utauponza tu wa kike.
Wewe kwa mwana malaya nakuona. Punguza. Kama mdogo wako punguza umalaya.
Hebu muone, uoni haya?
Leo
Be.
mambo
Poa mzima.
sawa,
Nzuri.
mzima
Mzima sijui wewe.
safi, unaendelea
Niko poa.
zatoka jana.
Nzuri.
Bahati nzuri nimekutana na wewe tena.
Eh.
Kwa hiyo
Kuhusu
jana jambo lilivyokuambia,
jana tu na leo jamani.
unajua bana, mtu kama unampenda, kwa hiyo unavyokutana naye hivi unatamani upate vingi kutoka kwake.
Kwa leo takudanganya tena.
Kwa nini?
Bado najifikiria.
Sasa wewe unafikiria nini hapo? Kwani hivi waga mnawapata majibu gani? Hata ukienda kufikiria kule majibu mnakuwaga nayo, mbona mnakuwa wagumu sana hivyo?
Sio wagumu.
Eh.
Hamna shida lakini nitajifikiria.
Ah, bwana na hebu acha hivyo basi.
Ndio hivyo.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Ah, kijana.
Ah, kwema mzee.
Wema vipi?
Safi, ndio mambo yanasemaje?
Safi.
Ah, habari za nyumbani lakini.
Naendeleaje?
Ah, si mimi niko salama tu, sijui wewe.
Ulipotea endangu potee, sijakuona.
Ah, naona mwenyekiti hapa ilitokea baraa moja hapa na kina jamaa wangu.
La, lakini taarifa za kurudi ninazo, lakini sijakuona nyumbani mpaka sasa hivi.
Ah, mwenyekiti, nilikuwa na mpango wako akuja baadaye kwa sababu kidogo nilikuwa na mizunguko yangu kidogo hapa, nilikuwa nikimaliza ndo nije huko, maana kidogo hapa katikati kuna tatizo ambalo lilitokea.
Sasa sikiliza. Mimi hapa nimekuletea hiki simu. Unaona? Hiki simu nimekileta, nimesajili na line, unaona? Na namba asili nimeweka kabisa, afu kuna hela, kuna kiasi fulani. Unaona? Kwa hiyo bana, shika hii hapa.
Sasa hiyo simu mimi nitaitumiaje pale nyumbani?
Unaficha we mtu mzima bwana. Simu unaficha dada yako asiione, unaona? Na nani shemeji yako asiione hiyo simu, unaona? Tutakuwa tuna chati basi, hata kuchati. Sasa wewe tutakuwa tunakutana tunabahatishana bahati. Ah, ina maana nisingekuwa napita huku nilikuwa sikuoni tena leo. Na jana ulisema unaona labda kesho, si kesho ndio leo jamaa.
Sawa.
Eh,